Kwa hivyo nitauliza rais akipata ile anaambiwa atarudishiwa, anipe, nitawagawia nono kidogo, sababu nimesikia mmesoma Biblia vizuri. Alafu ingine kidogo tupeleke kwingine. Lakini nisisitize, bado haijarudishwa. Unajua nilisikia juzi wengine wakisema imerudishwa mpaka yenye ilikuwa ni ahadi, sababu rais alipeana kiasi na ingine akasema itakuja baadaye. Sasa hata ile ya kuja baadaye kuna wanasema imerudishwa na haijafika. Utarudishaje yenye haijafika? Inawezekana? Ni kama nikwambie nitakuletea ng'ombe Jumatatu, uniambie hutaki, alafu uniambie nitakurudishia hata yenye ulikuwa ulete Jumatatu. Inawezekana kweli? Kwa hivyo Bishop, ni vizuri na nataka niseme sisi wote kama Wakristo, Reverend Wilson ametuambia vizuri ya kuwa kanisa ni kanisa la Yesu. Hakuna kanisa la Musikeli, hakuna kanisa la Bishop Pulei, hakuna la Bishop Mwaura, ni kanisa la Yesu. Na yale yote tunafanya kanisani wakati tunakuja kuabudu, tunaabudu ili tumpe sifa Mwenyezi Mungu, sio mtu. Hata wakati tunatoa sadaka kanisani, tunatoa ili sifa na utukufu zimrudie Mwenyezi Mungu, sio zimrudie aliyetoa sadaka ama bishop ama wananchi walioko kanisani. Na ndio nimengewauliza sisi wote, tuwe viongozi wa siasa, tuwe viongozi wa kanisa, tuwe kwanza kabisa ni watu wa kusema mambo ya ukweli. La pili, tuwe ni watu wa kuheshimiana. Sisi kama viongozi wa kisiasa tuwaheshimu hawa viongozi wa dini, sababu wameitwa na Mwenyezi Mungu kutumikia watu wake. Pia hawa viongozi wa dini waheshimu viongozi wa kisiasa na viongozi wengine, hata machief, sababu pia wameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuwatumikia wananchi wa Mwenyezi Mungu. La mwisho, mimi ningependa niwaulize kwa heshima, ule umoja mko nao hapa Kajiado, pia muungane hivyo, tujisajili kwa mpango wa Taifa Care, ile ambayo viongozi wengine hapa wameita SHIF ama Social Health Insurance Fund. Mumeona mahali mingi watu wakitoa ushuhuda, wagonjwa walioko na kansa, wengine wako na kisukari, watu wanafanyiwa chemotherapy wanalipiwa na Taifa Care, wengine wanafanyiwa dialysis wanalipiwa na Taifa Care. Mheshimiwa Rais, nataka nikujulishe Jumanne, Jumamosi ijayo niko na constituent wangu mmoja pale Kikuyu. Alikuwa mtoto mchanga wa miaka 8, anapewa figo na baba yake afanyiwe upasuaji, na baba yake ni askari wa msitu.